Habari zenu tena. Samahani kwanza kwa tukio yenye imefanyika, eh? Ndio. Mkubwa amekuja hapa na imekuwa chanzo cha upatanisho. Sawa. Makosa mawili haitakuwa sahihi. Itaendelea kuwa makosa zaidi. Tumekuja hapa mchana tukaongea na nyinyi na tukawaomba, tukawaambia kama kuna tukio ilifanyika hapa, kuna mtu alichukuliwa pikipiki, kuna mtu aliumizwa, leteni ripoti kwa kituo cha Kenya cha polisi tuandikishe. Kuna utaratibu, tunaenda kwa OCD pale tukiwa na taarifa ya kwamba kuna pikipiki fulani ya Kenya, kuna kijana yetu ya Kenya alishikwa hapa, ndio tuende tuombe pale, tuwasiliane na wao wakuu. Sisi tuliwasiliana na nyinyi tukajua tunawasiliana na watu wazima wenye wanaelewa. Hamjakuwa hata na supra, mmetufuata tu saa hiyo hiyo mnaanza kufunga barabara. Sasa tukashindwa tutasaidiana aje? Tukuwe na supra, kitu kidogo isitupiganishe. Tumekuwa na amani kwa siku mingi sana, na hii si mwisho wa dunia, bado tunahitaji amani, tunategemeana. Tukuwe na watu wa supra. Kama kuna mtu yetu aliguswa ya Kenya, kuna njia taratibu ya kufuata tupate haki yake. Hata kama ni pikipiki imechukuliwa, tutafuata mpaka tuilete na tutafanya kwa amani. Lakini hii furuku hii tutazidi kupata shida zaidi, na hatutaki tuende hiyo kiwango. So nawaomba tuwache hiyo sarakasi mingi, sawa? Ndio. Sisi kama jeshi la polisi pande hii tunazungumza lugha moja. Haijali umetoka Tanzania, umetoka Kenya. Tukikutana tunaongea lugha moja. Mumeingia, nikiingia hapa nimesalute mkubwa hapa. Kwa nini? Sijasema ni Mtanzania. Ni mkubwa yangu tukiwa hapa. Sawa? Lakini tunawasiliana, tunazungumza na yeye, tunapata jawabu. Sawa? So nyinyi naye muige hiyo. Kama kuna shida hapa, tuongee, ukipewa. Ndio. Lakini ukirusha mawe utapata pikipiki. Mpaka saa hii tukiongea, sijapewa namba hata moja ya pikipiki yenye ilichukuliwa hapa. Unataka kule niende niitishe nini?
Na utaomba nini?
Nitaenda kuomba nini? Hata nikiulizwa pale pikipiki namba gani? Sina. Haya, unasema kuna kijana amechukuliwa hapa, hujaniletea jina. Vijana wako huko kituoni ni wengi sana. Naenda kuchukua nani? So tukue watu tuko na akili, tuache hii tabia nyingine hii. Hii mnapoteza muda bure.
Nikawaeleza iko utaratibu yenye tutafanya. So walinikabidhi hiyo mkebe yenye ilikuwa imepigwa na officers wenyu, ambaye nimekabidhi watu wa bomb experts waende waiangalie ni chombo gani walipiga, kwa sababu inakaa kama bomu. It's an explosive. Na nikataarifu hawa iko mikakati tunafanya kati ya Kenya na Tanzania ambaye tumeanza asubuhi saa nimeita security team ya Kenya, tumekaa pale boardroom, hata tukaita upande wenyu, ikasemekana hakuna officers wa upande wenyu, wameenda kuchunga mtihani. So tulikuwa tunataka tu mapatanisho na tupeane malalamishi ya watu wetu, kwa sababu wamesema wamekuwa waskari wenyu wakipiga tu patrol hapa, wakifunga break, msimamo ni kupiga hawa, msimamo ni kuchukua hizo mapikipiki, msimamo ni kufukuza hawa ama kupiga hiyo tear gas. So tumeanza leo saa meeting ya security ya Kenya ambayo tulikuwa tunangojea tukutane na nyinyi ndio tuwasilishe sasa hizo pikipiki wanasema imeshikwa huko, na tukawataarifu asubuhi. Mimi mwenyewe kama OCS niliwataarifu nikamwambia saa kama mtu amepatikana na makosa ya Tanzania, hiyo hatutakomboa, lakini kama ameshikwa bila makosa yoyote, ndio tulikuwa tunaanzisha hiyo utaratibu. Tukarudi na hiyo team ya security team mpaka hapa ambayo ilikuwa naongozwa na ACC wetu. Tumeongelesha hawa, tukamwambia ngoje tumalizane mkutane kesho, hatujapatana na wenzetu wa Tanzania, ndio turudi tena tuwapatie jibu. Na tukiondoka hapa tukaambia huyo mwenye mnasema ametekwa nyara na polisi wa Tanzania, mtuletee jina na pikipiki yake. Hadi saa huu hakuna mtu mwenye ameleta hiyo jina, hakuna mwenye ameleta namba ya pikipiki. Na nikawaambia tena waje kesho tupate suluhisho ya kudumu, kwa sababu kama wanasema ni uchaguzi upande huu, wanasema wao wakivuka wataleta shida hapa, hatutakuwa hapa milele. Sisi tutaenda kama sisi wafanyikazi wa serikali huwa tunaendaga transfer, tupate kesho suluhisho ya kudumu ambayo hata sisi tukitoka transfer Tanzania watamaliza uchaguzi. Itakuwaje wakati tena mtafanya uchaguzi, vurugu kama hii itaanza tena? Ndio nimeambiwa kesho tutakuwa na kikao, tukae tupate suluhu ya kudumu ambaye hata sisi tukiondoka transfer, wale wanakuja kukaa wasipate shida na hii, na watu wetu wasiumizwe.
So hakuna kuchukua sheria mkononi kama Wakenya. Na nimeambia hawa sa hapa iko kitu inaitwa international law. Wewe ukichoma moto hapa kwetu Kenya, kama tumekuona tunakustaki na makosa inaitwa treason, na tutakukabidhi ile upande mwingine ustakiwe na makosa ya international law ya kuchoma moto. So tukaambia hawa wasichukue sheria mkononi. Tukakuwa na area chief ako wapi? Nimemwona area chief akaomba msamaha hata yeye, na akasema, na kitu kingine yenye niliongezea sana nikawaambia, niliwaambia wenye wanakaa hapa, kwa sababu hapa ndio iko na shida sana. Ile bodaboda siko hapa tangia saa hiyo waondoke. Wapi chama? Niliwaambia chama naondoe hiyo watu ya bodaboda hapa mpaka kesho. Mpaka kesho tupate suluhu tukishakutana na wenzetu wa Tanzania. Si ndivyo wananchi niliwaelezea?
Ndio.
Ndio.
Hatukukua.
So penye tumetoka ndio tunaambiwa wamewakisha moto. Hata nimekuja na hasira sana. Kwa sababu unachukua sheria mkononi yako. Haijafika kesho tukae na wenzetu wa Tanzania ndio tupate suluhisho. Hata tulikuwa na mpango na huyu twende tukomboe hiyo mwenzenyu mnasema mlikuwa mmekabidhiwa. Sasa penye mmehakisha moto tukasema wacha tusitishe sasa mpaka mkutane kesho tumalize.
Sasa mtaogopa.
Na nikasema watu watoke hapa. So sasa mimi sina maneno mengi, watu wasichukue sheria mikononi yetu, waje hiyo amani dumu kati yetu na wenzetu wa Tanzania. Sisi ni mandugu na madada, na hatutahama hapa kama wananchi wa Kenya, wa Tanzania hawatahama hapa kama wananchi wa Tanzania. Sawa sawa. Waacha amani dumu kwanza, tumalizane kesho hiyo mapatanisho, tutarudi kwenyu tena kuwaongelesha. Na tunawapenda kama Wakenya, na sheria yetu ipo ya kuwalinda wananchi ya Kenya.